Asante kwa kuichagua Godrock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Turkmenistan ni nchi ambayo inapatikana barani Asia, hasa katikati mwa bara hilo. Nchi hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ilipata bahati kubwa sana ya kuweza kutembelewa na waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi ambaye anaitwa Lavrov. Yeye alitumia wasaa huo kuzungumza na dunia nzima, hasa kuzilaumu nchi zote za magharibi kwa kuzidi kuongeza urefu wa vita ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kati ya taifa lake pamoja na taifa la Ukraine. Hata hivyo, alitumia wasaa huo sasa na akinukuliwa zaidi na DW, alisema kwamba kati ya kitu ambacho kinazidi kufanya vita hii zidi kuweza kuendelea kwa muda mrefu ni kutokana na silaha za kivita ambazo zinazidi kutumwa na mataifa ya magharibi kuja katika taifa la Ukraine. Hata hivyo, alisema kwamba wanapofanya mashambulizi ya kivita katika taifa la Ukraine hawawalengi watu kama jinsi ambavyo mataifa ya magharibi pamoja na Ukraine imelikuwa ikinukuliwa sana na vyombo vingi sana vya habari ikitoa malalamiko hayo, isipokuwa wao wanafanya mashambulizi hasa kwa kile ambacho kinaonekana ya kwamba ni kuteka magara na kuharibu magara ya kivita ambayo yapo katika mazingira hayo. Taarifa hii imekujilia kutoka Godlock Media. Bye bye, mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, kwa heri.